أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله منها 4 حرم. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na taufik kufika kwenye Ijumaa hii ya mwisho ya mfungo 9 ya Jumada al-Akhirah, sawa na mwaka 1442, ambapo siku ya kesho rasmi tutaanza mwezi mtukufu wa Rajab. Na kwa kuwa tutakuwa ndani ya wiki nzima au siku sita nzima tayari tumekusha ianza Rajab. Kwa hiyo tumeonelea Ijumaa yetu hii ya leo tuizungumze Rajab. Na mwezi wa Rajab, nianze tu kwa kusema kwamba mwezi wa Rajab ni moja katika miezi mitakatifu katika dini ya Uislamu. Ni dini pekee ambayo kwanza jina lake ni amani, mshikamano, upendo, umoja, kukaa vizuri, ndiyo maana ya neno Islam. Lakini si hivyo tu, dini ya Uislamu ikatenga miezi minne. Miezi minne hiyo ikaiita ni miezi mitakatifu, ni arba'atun hurum ni miezi mitakatifu. Miezi mitakatifu hiyo imeitwa mitakatifu, sababu kubwa muhimu ni sababu ya kuenzi amani, mshikamano, umoja, upendo na aina yoyote ya uvunjifu wa amani, upendo, mshikamano, hilo haliruhusiwi ndani ya miezi hiyo. Katika miezi hiyo moja ni huu mwezi mtukufu wa Rajab, ambapo Mungu anasema idadi ya miezi ni 12 ndani ya kitabu cha Mungu. Katika hiyo 12 kuna minne mitakatifu, arba'atun hurum. Sasa katika hiyo miezi mitakatifu ni huu mwezi wa Rajab. Mwezi huu wa Rajab Una matukio mengi mazito mazito yaliyotokea yasiyopungua 15. Sasa matukio haya tutayaacha kwa ajili ya Ijumaa nyingine, lakini Ijumaa hii ya leo tutajaribu tu kuelezea fadhila na uzito na ukubwa wa mwezi mtukufu wa Rajab. Na kwa sababu katika zama hizi tulizokuwa nazo wamezuka watu, wamejitokeza watu wanaodai ya kwamba wao ndio wanaoitambua vizuri sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakatia shaka kwenye mambo mengi, wakawatia shaka Waislamu kwenye mambo mengi. Moja, wakawatia shaka kwenye kufunga mwezi wa Rajab. Kumbukumbu zangu zinaniambia watu wa mwambao huu mwezi wa Rajabu kwao ni mwezi ima wanaufunga wote, wa ima wanafunga fungo zinazoitwa tatu tatu, ambapo kila wiki wanachagua siku tatu za kufunga. Lakini wakaja wakati wa shaka, wakaambiwa hakuna hadithi inayosema kufunga mwezi wa Rajab, wala hakuna kufunga siku tatu, na wala hiyo haijapokewa. Kwa hiyo wakajaribu kutia shaka, wakajaribu kutia wasiwasi. Baadhi ya waliokuwa wakifunga Rajabu yote wakaacha kufunga, waliokuwa wakifunga tatu tatu za Rajab nao vile vile wakaacha kufunga, nao vile vile wakaacha kufunga. Kwa hivyo khutba yetu ya leo itajikita kwenye kuzungumzia fadhila za mwezi huu wa Rajab, ili uone na kuangalia kwamba je, ni mwezi wa kufunga au si mwezi wa kufunga. Naomba nianze na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anasema, inna Rajaba shahrullahi alazim, hakika Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu. La yuqaribuhu shahrun min ash-shuhur hurmatan wa fadlan walqitalu ma'a al-kuffari fihi haram. Ala inna Rajaba shahrullah wa Sha'banu shahri wa Ramadanu shahru ummati. Ala faman sama min Rajabin yawman istawjaba ridwana Allahi al-akbar wabta'ada anhu ghadabu Allah wa ughlika anhu babun min abwabin nar. Maneno mazito ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mwezi wenyewe wa Rajab ni mwezi mtukufu, ni mwezi mzito, ni mwezi mkubwa, si mwezi wa kawaida. Lakini si hivyo tu, la yuqaribuhu shahrun min ash-shuhur, huwezi ukaufananisha mwezi wa Rajab na miezi ya kawaida. Ni mwezi una tofauti yake. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba Mwezi wa mfungo sita au wa Jumada al-Akhira au mwezi mwingine wowote, mwezi huo ni kama mwezi wa Rajab. La yuqaribuhu shahrun min ash-shuhur hurmatan wa fadlan, kwa sababu ya hishma, lakini vile vile na kwa sababu ya fadhila iliyokuwepo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Walqitalu ma'a al-kuffari fihi haram, na kupigana vita katika mwezi huo wa Rajab na makafiri, mwezi huo ni haram. Bado fadhila na uzito wa mwezi wa Rajab. Ala inna Rajaba shahrullah, mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fadhila ya kwanza katika hadithi, mwezi huu wa Rajab ni mwezi mtukufu, ni mwezi mkubwa, ni mwezi mzito, ni mwezi muhimu. La pili, haufanani mwezi huu na mwezi wowote wa kawaida. Jambo la nne, kuonyesha mwezi wa Rajab ni mwezi wa fadhila na mzito, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wale wanaofunga kwenye mwezi wa Rajab wajue wanafunga kwenye mwezi wa aina hiyo, wanafunga kwenye mwezi wa Mwenyezi Mungu, wanamfunga kwenye mwezi ambao una fadhila, si fadhila za kawaida. Wanafunga kwenye mwezi ambao haufanani na mwezi mwingine wowote kwa fadhila na daraja. Wa Shaabanu shahri, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu, Mtume anasema. Wa Ramadhanu shahru ummati, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ummati Muhammad. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa ummati Muhammad, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad, mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wale wanaofunga kwenye mwezi wa Rajab wasitiwe shaka shaka na wasiwasi, watambue ya kwamba ndani ya mwezi waliokuwa nao ni mwezi mkubwa, ni mwezi mzito na wala si mwezi wa kawaida. Lakini si hivyo, jingine la kujalizia, ala faman sama min rajabin yawman istawjaba ridwan Allahi al-akbar, yoyote mwenye kufunga siku moja katika mwezi huu wa Rajab, mtu huyo anastahiki radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi haijatuambia ni siku gani. Huenda akatokea mtu akasema basi ni siku ya Alhamisi au ni siku ya Jumatatu. La, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam bado hajatueleza, hajatuambia kwamba hiyo siku moja ya kufunga iwe ni siku ya Alhamisi, iwe ni siku ya Jumatatu, iwe ni katika zile siku ngeupe ambazo ni sunna kufunga, yani mwezi 13, 14 na 15. La, Mtume hajasema hivyo. Mtume anasema yoyote atakayefunga siku moja ya mwezi mtukufu wa Rajab istaujaba ridwan Allahi al-akbar, anastahiki radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe ukiamua kufunga siku ya Ijumaa ya mwezi wa Rajab, ukaamua kufunga siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano, istaujaba ridwan Allahi al-akbar, unastahiki radhi za Mwenyezi Mungu kubwa kwa sababu ya kufunga kwako siku moja. Lakini si hivyo, yoyote atakayefunga kwenye mwezi wa Rajab, wabtaada anhu ghadabullah, ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitakuepukia, ghadhabu za Mwenyezi Mungu zitakuwa mbali na wewe, hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazitokuwa karibu na wewe, utakuwa kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuonyesha uzito wa mwezi mtukufu wa Rajab, lakini vile vile kuonyesha kwamba wale wanaosema kufunga mwezi wa Rajab haijapokewa na haipo, vile vile hadithi hii ni ushahidi wa kutosha ya kwamba kufunga ipo, na mwezi wa Rajab si mwezi wa kawaida, ni mwezi ambao ni mwezi kwanza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mwezi ambao haufanani na mwezi wowote kwa fadhila, ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao yoyote mwenye kufunga anastahiki radhi za Mungu, ni mwezi ambao yoyote mwenye kufunga hasira za Mungu zinaondokana na yeye. Lakini jingine zuri la kufurahisha, wa ughliqa anhu babun min abwabin nar. Allahu akbar. Na vile vile anayefunga siku moja ndani ya mwezi huu wa Rajab, mlango mmoja katika milango ya motoni hufungwa kwa ajili yake. Milango ya motoni kwa idadi yake, mlango mmoja unafungwa. Kwa nini? Kwa sababu ya wewe kufunga mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa hivyo utaona ya kwamba babu zetu, baba zetu, nyanya zetu, hususan akina mama, walipokuwa wakifunga mwezi wa Rajab, siku walizoziita tatu tatu, ufungaji wao una asli, pamoja na kwamba walikuwa hawana ushahidi kwa sababu ya ilmu. Inna Rajaba shahrullahi alazim la yuqaribuhu shahrun min ash-shuhur hurmatan wa fadla walqitalu ma'a al-kuffari fihi haram. Ala inna Rajaba shahrullah wa Sha'banu shahri wa Ramadanu shahru ummati. Ala faman sama min Rajabin yawma istawjaba ridwana Allahi al-akbar wabtaada anhu ghadabu Allah wa ughlika anhu babun min abwabi an-nar. Hii ni fadhila ya kwanza. Fadhila ya pili ya mwezi mtukufu wa Rajab anaipokea mjukuu wa Mtume Muhammad, imamu katika kizazi cha Mtume Muhammad, mmoja kati ya viongozi 12 ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kabla ya kuondoka kwake duniani alituhusia akatuambia ya kwamba dini yake ichukuliwe kutoka kwao, fiqhi, namna ya ibada tuichukue kutoka kwao, funga yetu tuichukue kutoka kwao, namna ya kuswali tuchukue kutoka kwao, akhlaqi za Mtume tuzichukue kutoka kwao. Kwa ujumla Uislamu wote tuuchukue kutoka kwao. Mabwana hao akawatangaza 12, wasaba wao katika makhalifa hao na maimamu hao na kiongozi hao ni Sayyiduna Musa ibn Jaafar al-Kadhim, Kadhimul Ghaidh wal afina 'anil nas, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ananakili hadithi taban ni kutoka kwa Mtume kwa kupitia wazazi wake, anasema man sama yawman min Rajab Yoyote mwenye kufunga siku moja katika mwezi huu wa Rajab, tabaadat anhu naru, moto utakuwa mbali na yeye masira sanatin, mwendo wa miaka 100. Allahu akbar. Yoyote mwenye kufunga siku moja ya Rajab, sio siku 30 za Rajab, la, siku moja, sio siku tatu, la, siku moja, sio wiki moja, la, siku moja ya Rajab. Tabaadat anhu an-naru masira sanatin, moto utakuwa mbali na yeye mwendo wa mwaka mmoja, masira sana. Moto utakuwa mbali na yeye mwendo wa mwaka mmoja. Kama mtu anasafiri anakwenda mkoa wa mbali kabisa, kutoka hapa mpaka mkoa huo kwa miguu ni mwendo wa mwaka mmoja. Sasa moto utakuwa uko huko, yani hata harufu yake huisikii, hata hauhisi kwamba kuna kitu kinachoitwa moto. Kwa ibara nyingine nzuri, Mtume anataka aseme yoyote mwenye kufunga siku moja ya Rajab, Mwenyezi Mungu humweka mbali mtu huyo na moto wa Jahannam. Naomba turudi kwenye Quran. Waburrizatil jahimu liman yara, na ikasogezwa Jahannam kwa mwenye kuona. Kwa hivyo Jahannam itakuwa karibu, itasogezwa watu waione. Wewe ambaye utajitahidi ufunge siku moja ya Rajab, moto wala hautosikia habari yake wala sauti yake wala harufu yake. Tabaadat anhu an-naru masira sanatin. Wama virozo na maajabu. Waman sama thalathata ayamin wajabat lahu aljanna. Ama atakayejitahidi akaona asubuhi aache kunywa chai nzuri yenye sukari, aache chapati na mchuzi na chakula cha mchana kizuri, akaamua la, mimi kweli kuwa chakula siwezi, lakini nitajitahidi mwezi wa Rajab nifunge siku tatu tu. Sayyiduna Muhammad kwa maneno aliyoyanakili al-Imamu al-Kadhim anasema mtu huyo wajabat lahu aljanna, pepo ni lazima aingie mtu huyo. Naomba salawatu. Sasa mama zetu na nyanya zetu wa Kizaramo walipokuwa wanafunga tatu tatu, wanafunga kila wiki siku tatu, wanafunga siku tatu, hayo yalikuwa na ushahidi, pamoja na kwamba hawaja kwenda madrasa wala hawaja kwenda chuoni. Na ndiyo hapa mara nyingi mambo yanayofanywa na watu wa mwambao mambo yanayofanywa na watu wa mwambao huu ambao imeingia dini ya Uislamu, ambao imeingia dini ya Uislamu kabla ya kuingia katika nchi ya Madina. Maneno ya ajabu na mazito nayasema leo. Nchi hizi ambazo dini ya Uislamu imeingia kabla ya kuingia kwenye mji wa Mtume Muhammad, Madinatun Munawwara. Taban sizungumzii baadhi ya watu walikuwa wanakwenda Madina, nazungumzia hapa hijra ya kwanza, hijra ya Jaafar at-Tayyar aliyefanya hijra ya kwanza Ethiopia, aliyofanya hijra ya kwanza Habasha, aliyofanya hijra ya kwanza Afrika. Na Habasha hiyo ni wapi? Nani amekwambia Habasha ni Ethiopia?
Habasha inawezekana mamlaka ya mfalme Najashi yalikuwa makubwa, sio inawezekana, yalikuwa makubwa na mapana. Kwa hiyo inawezekana hata huku huenda mamlaka ya Najashi yalikuwa yako huku. Lakini ala kulli hal, sisi ni moja katika bara la africa, na hijra ya kwanza kabla ya Madina ilikuwa africa. Kwa hivyo Uislamu rasmi ulikita miguu katika bara la africa kabla la bara la Asia, yani kabla ya Madinatun Munawwara, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Uislamu uliingia mapema, mila zetu na desturi zetu zikawa za Kiislamu, pamoja na kwamba tulikuwa hatujui, je, haya yana ushahidi katika Uislamu? Lakini mila za Kiislamu, angalia tulivyokuwa sisi mwambao tunampenda Mtume Muhammad. Ni mapenzi ya kupita kiasi, si mapenzi ya kawaida. Kila kitu chetu hakifanywi mpaka atajwe Mtume Muhammad. Hata nyumba zetu Waswahili wakijenga nyumba zao, hiyo nyumba haihamiwi kwanza mpaka ifanyweje? Akatajwe Mtume Muhammad, yakasomwe maulidi, akaswaliwe Mtume Muhammad, ili nyumba iwe na baraka na iwe na kheri na taufiki. Haya ni mapenzi ya hali ya juu, hayakuja hivi hivi. Ni kwa sababu Uislamu uliingia mapema na ukatufunza umuhimu wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini si hivyo tu, angalia ukarimu uliokuwepo kwenye mwambao huu. Tulikuwa na ukarimu wa hali ya juu kupita kiasi. Nakumbuka ziko baadhi nyumba za mwambao zimejengwa na baraza. Kwa nini baraza? Baraza watu wanapata muda, wanakaa nje ya baraza, chakula cha mchana kinaliwa barazani. Ni juzi tu miaka hapa ya 80 watu na akili zetu tumeona wazee chakula cha mchana wanakula barazani, ugali wa muogo masha Allah uliopikwa vizuri, ha? Na dagaa lilochemshwa vizuri, watu wanakula barazani ili kuwaita wale ambao hawajakula mchana. Mwezi wa Ramadhani ndio sikuambii, tulikuwa tunafuturu kifamilia. Familia ya mzee fulani inafuturu nje, tena sio barazani, ni ugani, ili ambaye hana mahala pa kufuturu aitwe. Hatuna sisi historia ya futari ya buffet. Kuna buffet siku hizi. Buffet mnaijua buffet? Siku hizi kuna futari ya sahani, kila mtu sahani yake. Hatuna asili yetu. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu uliingia mapema, yakawa mambo ya Uislamu ni kama mila, na moja ni jambo la kufunga Rajab. Rajab, wazee wetu wakifunga Rajabu yote, akina mama wakifunga baadhi ya siku, ilikuwa sio mambo ya ajabu kufunga Rajab. Lakini wakaja watu wakatutia shakashaka na wasiwasi, wakatuambia Rajabu haifai, ni bid'a, lakini ni mambo ambayo hayana ushahidi wowote. Mwisho, kulingana na muda, fadhila ya tatu ni fadhila vile vile kutoka kwa Mtume Muhammad, anayepokea Sayyidi wa Maulaya Musa bin Jaafar Al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema Mtume, Rajabun nahrun fil janna. Rajab ni mto ambao uko peponi. Ashaddu bayadan min al-labani, mto huo maji yake ni meupe mno kuliko maziwa. Wa ahla min al-asali, na maji yake ni tamu mno kuliko asali. Sasa man sama yawman min rajabin saqahu Allahu azza wa jalla min dhalika nahari, yoyote ambaye atafunga siku moja tu katika mwezi wa Rajab, sio siku tatu, kasiku kamoja tu, Mtu huyo atakayefunga siku moja ya Rajab, sakahu Allahu azza wa jalla min dhalika nahar, Mungu atamnywesha kutoka katika mto huo uliokuwa na tamu na maajabu kama hayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na atupe uwezo ndani ya mwezi huu wa Rajab tuweze kufunga hata kama ni siku moja, hata kama ni siku tatu, hata kama ni masiku yote. Lakini vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na nguvu zake na taufiki zake, vile vile atuwezeshe kufanya ibada nyingine ambazo zinatakana kufanywa katika mwezi huu wa Rajab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهم. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم يا من أرجوه لكل خير وآمن سخطه عند كل شر، يا من يعطي الكثير بالقليل، يا من يعطي من سأله، يا من يعطي من لم يسأله ومن لم يعرفه تحننا منه ورحمة، أعطني بمسألتي إياك جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة، واصرف عني بمسألتي إياك جميع شر الدنيا وشر الآخرة، فإنه غير منقوص ما أعطيت، وزدني من فضلك يا كريم، يا ذا النعماء والجود، يا ذا المن والطول، حرم شيبتي وشيبة أبي وأمي على النار. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.